Mungu akikuchukua hapo, wewe ni katika wanawake wa peponi, tena bora, tena bora kuliko mahuru nain, bora kuliko wale wanawake wa peponi Mungu aliwaumba special kwa ajili ya pepo. Maana yake mwanamume akitenda mema akiingizwa peponi, zawadi anayopewa mwanamke anaitwa hurul ain. Hurul ain wametajwa kwa sifa zao. Hurul ain, wanawake wenye macho makubwa, wenye macho makubwa, lakini sio kama gorila kubwa, jicho la kuvutia. Kwa hoja hii tu, Mungu moja ya sifa aliyompamba nayo mwanamke ni jicho kubwa. Ukiwa na jicho kubwa lingaringa kidogo, kwa sababu ndo sifa ya wanawake wa peponi, wana macho makubwa. Wanawake wa peponi wana sifa nyingi, nitazitaja chache. Sifa ya kwanza, wana macho makubwa. Sifa ya pili, bikra, muda wote unakutana naye, ukimaliza anarudi tena bikra, anakusubiri upya. Sallu ala nabi. Yani kila kitu kinabadilika tu. Sifa nyingine, chuchu zao kama msumali, hazianguki. Hazianguki kwa sababu chuchu ya mwanadamu inaanguka kwa ajili ya kuzeeka, haianguki kwa ajili ya kunyonyesha. Acha ujinga. Kuna wanawake hawataki kunyonyesha watoto wao. Ukimuuliza sema, mimi kunyonyesha chuchu zangu zitaanguka, titi langu niliangushe kwa kulinyosha. Mtoto lako utalinyonyesha mwenyewe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Umejidanganya. Ukifika miaka 40 chuchu itaanguka. Tunataka titi litaanguka, utaki titi litaanguka, kwa sababu titi lina sujudu kama we unavyosujudu. Muda ukifika titi lazima lifanye nini? Lisujudu. Sasa mwanamke wa peponi hana hiyo. Wanawake wa peponi matiti yao hayaanguki kwa sababu mbili. Kwanza, hawanyonyeshi, kwa sababu peponi hakuna kuzaa. Peponi ni starehe tu, hamna kunyonyesha. Peponi ni kula raha tu. Kwa hiyo titi lako limewekwa special kumridhisha mume, lazima liwe kama msumari, limechongoa kwenye nguo ya hariri. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma ja'alna minhum. Mungu atutie peponi sisi kwa rehema zake, tukapate furaha na raha Bwana. Lakini kitu kingine, watu wote peponi wataingia na umri wa miaka 35. Watu wote peponi wataingia na umri wa miaka mingapi? 35. Hawa bibi zangu hawa waliofika miaka 70 hawa watafufuka na umri watakaofia. Lakini muda wa peponi Mungu atareduce umri wao mpaka miaka 35. Mama, unaonaje ulipokuwa na mwanamke wa miaka 35? Ndio ulikuwa kijana hasa, alafu Mungu anakupa maumbile ya miaka 16. Yaani umri miaka 35, umbile la miaka 16. Chuchu kama msumari. Allahu Akbar.
Mradi huo peponi hamna mzee.
Allah, hamna peponi, hamna mzee. Hakuna pepo inaingiwa na mzee, hamna. Pepo inaingiwa na mtu kijana tu. Tena wazee wote mna reduce umri, mnaletwa kuwa nani? Vijana, alafu ndio ingieni peponi. Kwa hiyo huwezi kuingia na makunyazi peponi, huwezi kuingia na mapengo peponi, huwezi kuingia na mvi peponi, huwezi kuingia na meno yamebandana peponi. Peponi unaingia uko smart 35 years, katika umbile la kama miaka 16, 18, kabinti. Kwa hiyo peponi utaingia na umri wa ujana. So ukishaingia peponi, kwa sababu peponi kutakuwa na wanawake hao mahuru nain, wanawake wenye macho makubwa. Mungu atamuumba kila mwanamke mara mbili zaidi ya ubora wa huru nain. Yani yule mwanamke anayetajwa peponi kwamba lau mmoja wao Atateremsha kidole chake cha shahada katika samai dunia, alafu wanamume tukaona kidole cha mwanamke wa peponi, tutakaukia degedege kuangalia juu, tunaangalia kidole cha huyo mwanamke. Basi Mungu anakufanya we mara mbili zaidi. Yani hivyo unavyojiona mbaya, utakuwa bomba chuma ya moto, mpaka itafika mahala yule mume anaye utakayepewa peponi atakuwa anajiuliza mwenyewe, vyote vyangu hivi? Yani anawaona mahuru laini peponi, lakini akikuona wewe anakutamani wewe tu. Mahuru laini wale, ile tamaa yake inakuwa sio kama anavovutiwa na wewe. Lakini haya hayawi ukizingatia ibada na kujiepusha na maasi. Mambo mangapi ufanye? Ufanye maamrisho sana na ujiepushe na makatazo sana. Na uchamungu uko kwenye kujitahidi kuacha maasi. Lile lililokatazwa usilifanye, acha dhambi, utakuwa miongoni mwa watu wa peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kina mama wote tuliohudhuria darsa hii muwe miongoni mwa wanawake wa peponi, na waume zenu pia atujalie tuwe wanamme wa peponi, na watoto wetu pia awajalie viwe vizazi vya peponi, na wazazi wetu pia awajalie kuwa miongoni mwa watu wa peponi, na wazazi wa wazazi wetu pia Mwenyezi Mungu awajalie kuwa watu wa peponi. Majirani zetu atuweke na kundi la watu wa peponi, kwa sababu unaweza kuwa mwema alafu Mungu kakupa jirani mbaya, kufanikiwa ngumu. Unajua kuna watu wanafanya dhambi kwa sababu ya misukumo ya majirani zao. Ana shoga yake mama Kibure, yeye mfagia uwanja katika vigodoro, hakuna kijora kimetoka yeye hajanunua. Inna lillahi. Unajikuta wanawake wengi tunashindwa, wanawake wengi inashindikana kuwa wacha Mungu kwa sababu ya watu wanaokuzungukeni, ima ndugu mbaya au rafiki mbaya.